Ubunifu. Shida haikuwa ubunifu. Shida ni kwamba watu walishazoea ile staili ambayo tulikuwa tukiitumia huko nyuma. Haikuwa mbaya wakati tunaifanya hiyo mwaka jana na mwaka juzi. Mwaka huu watu wakawa wameshaizoea. Kwa hiyo watu waka demand kuwe kuna mabadiliko, na sisi tulikuwa tunatumia sana graphics. Kwa hiyo baada ya wenzetu kuanza kutumia video, na watu wetu na wenyewe wakaanza kudemand kuhitaji tutumie video.
Graphic videos
Tukasema wacha tufuate soko linavyofuata.
linachotaka.
Kwa hiyo na sisi tukaanza kutumia video. Tumefanya video nadhani mbili ambazo kwa upande wangu naona zilikuwa superb sana. Ya Okra ilikuwa very fantastic, lakini vile vile ya Ouattara.
Na hiyo video ambayo Ahmed ambayo mlipigwa sana kwamba ubora wa vifaa, changamoto, watu wakawa wanalaumu zile videos. Kuna hiyo changamoto Ahmed ya uwekezaji kwenye kitengo chako?
Mimi niseme kilichopo kinatosha kuweza kufanya production. Shida tu ni kwamba mtu anaweza asiridhike kwa kile ambacho amekiona, na mtu kutoridhika pengine huwa inatokea na kulinganisha sehemu nyingine. Vifaa tulivyokuwa navyo ni very classic, tunaweza tukafanya kitu kilichoko bora. Shida ni kwamba mahitaji ya watu yamekuwa makubwa, kwa hiyo katulazimu na sisi sasa kumove kutoka pale ambapo tulikuwepo kwenda kule ambako tunatakiwa kufika. Na mfano ili tulazimu wakati tuko Misri, nahitaji kumtambulisha Ouattara, tunafanyaje? Tuko ugenini hapa. Umeona bwana, ikatulazimu tusafiri kwenda kutafuta jangwa tu, ili kuonesha kwamba hii ni ya kiutofauti. Kwa hiyo mahitaji ya watu sio kitu kibaya, ni mahitaji ya watu. Unaweza ukampa mtu soda, no, ukampa mtu juisi, lakini akawa hajaipenda, sio kwa sababu ni mbaya, lakini alikuwa anahitaji nini? Anahitaji soda. Kwa hiyo mahitaji akatufanya na sisi sasa tutoke pale ambapo tulipo tukasogea pale ambapo watu wanataka.